And it is not a joke. Jua waziri ameshasema mimi.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yamechemka upande wa Bungoma County na mambo yamechemka pia upande wa Mount Kenya. Kitu ya kwanza guys, William Ruto amedrop his ally Governor Lusaka in Bungoma ili kuendelea kuoppose wale ambao wana oppose hii Trans Nzoia Sugar kuweza kuuzwa. Na huyu jamaa ambaye amepewa Trans Nzoia Sugar Company ni huyu Rai. And a few months ago William Ruto alituambia hivi kuhusu Rai. Sikiza.
Wote wale wako katikati, msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai, Rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani. Yeah, hiyo no. Hii ni mali ya wananchi na hatuwezi kukubali mtu ambaye ata take advantage of people in this region. Nobody is going to take advantage of anybody. The government of Kenya is going
William Ruto ni kucheza na akili za Wakenya. Venye unaangalia hapo guys, William Ruto tayari ashauza Nzoia Sugar na amepeana nani? Rai, ambaye mwenyewe alikuwa anatuambia kwamba haiwezi tokea eti yeye kuuza Nzoia Sugar, wacha mwananchi aheshimiwe. Unaona watu wangu, na wananchi wamekuwa wakisema kwamba hakuna haja kuuzia huyu Rai Nzoia Sugar because huyu jamaa ni mtapeli. Na umeuza pesa ngapi? Less than 1000, less than 1060.
Unaona watu wetu, Nzoia imeuzwa wakiangalia. Jana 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 Nzoia imeenda, wameuza Nzoia, wameuza Nzoia na watu wa Ututu hapa wengi, Ututu hapa na Chalicha waliwacha mashamba yao Bungoma, wakawachia hiyo factory wakatolewa kule. Saa hizi imeuzwa. Alafu napata kiongozi anasema kuna tofauti ya kukodesha na kuuza. Mtu akikodesha shamba kwa miaka 30 si ameuza jamani? Sasa uko na miaka 70 na uko unakodesha shamba kwa miaka 30. Wewe kabia wae na miaka 30 na kiwele. Alafu wanatuambia ati eka moja kwa Nzoia wanakodesha kwa miaka 30 kwa shilingi 50,000. Kumaanisha kwamba eka moja kwa mwaka wanakodesha shilingi 1,600.
Unaona watu wangu, na hiyo ndio kitu imeanza kuleta wasiwasi Bungoma County. Residents wa Bungoma wameanza kuandamana. They want now Nzoia Sugar to be returned back. Unaona watu wangu, without that hawana amani na William Ruto. Na usahau ya kwamba hii Bungoma County pia inakuanga ngome ya William Samoei Arap Ruto because Wetangula amekuwa pale na Mudavadi. Wakati ambapo Mudavadi na Wetangula waliingia ndani ya serikali, watu wa Bungoma County waliamini ya kwamba sasa uongozi umekuja upande wa Bungoma, maendeleo yataanza kufanyika, na ndio wameanza kuwanyang'anya. Unaona watu wangu? So in this video don't try to swipe up. I want you to accompany me step by step, uangalie jinsi ambavyo mambo yamechemka. Na wewe pia kwenye comment section uniambie hii serikali ya William Ruto inaelekea wapi? Because rais anatuambia hivi na kesho anageuka anafanya. Unaona watu wangu? So mambo yamechemka. Na ndio maana unaona huyu Governor Lusaka, unaona watu wangu, residents wamejamu na yeye. In 2027 hataweza kufaulu kuwa governor wa Bungoma County. Unaona watu wangu? So mambo yamechemuka. And show my like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Na nasema thanks kwa hiyo like yako ambayo umeweza kuachilia sasa hivi. Mungu akutetee na akusaidie pia. Kwa hivyo guys, first of all I want you to listen to Governor Lusaka. Kisha tusikize jinsi ambavyo Professor Kithure Kindiki anakuwa attacked upande wa Mount Kenya, because pia amechukua jukumu ya kuattack Rigathi Gachagua's party. Unaona watu wangu, hao watu wametense. Hao watu wametense. Sikiza.
As a leader, you must be courageous enough to lead your people. Whatever I say may not be popular, but one day I will be remembered. Yesterday we had riots. Most of those who were rioting were not farmers. They were not workers. Those who were leading the demonstrations were from Trans Nzoia. Mheshimiwa Eugene Wamalwa na my colleague Natembeya. Miwa mingi ile kutoka Trans Nzoia inapelekwa Naitiri Sugar Factory. Naitiri Sugar Factory is owned by Rai. They are paid after 7 days. In the meantime, Nzoia, mkulima hajalipwa for 22 months. The weighbridge ya Naitiri is in Manjalala in Trans Nzoia.
So wako sawa sawa. Now we are telling you the government is saying they are not going to put any more money in the sugar mills, 4 of them. Yaani serikali inasema it's now not going to do business because it's not the work of the government to do business. It is to create an environment where business can thrive. So there is Chemelil, there is Muhoroni, there is Sony and Nzoia. If the government is not going to put their money, what is going to happen by July is obvious. Nzoia will close forever. I don't know how you will chew 10 acres of sugarcane mwenyewe. The only alternative, kama sojanya kimiba eka kieka kumu maleta, you will have only one alternative, to take that cane to where a factory is. That factory will be Naitiri, will be Kabras, Butali, and all that. And all those factories which survive in Kakamega, in Busia, there's also Busia private miller. So why are we lying to our farmers? Why are we lying to our farmers? And let me tell you, baadaye wengine wananipigia simu bado kunyala kwa hapo na horai. And then you come here to cheat our farmers, wasipate chochote. It's very unfair. That's why I'm talking about hypocrisy. Leadership of hypocrisy. Hypocrites. Wasikie hypocrites. Hapana. Let's not lie to our people. Eh? Because this is politics. It's not helping our farmers. And by Thursday or Friday, wataanza kulipa wakulima wa Nzoia. We are on it. We are on it. Wataanza kulipa wakulima na workers wa Nzoia all the areas.
And I say must release certificates of all the children of Kenya. Alafu tuwache tukifuatilia mambo ya madeni. And it is not a joke. Najua waziri ameshasema, mimi nimesema kama naibu wa rais, rais ameshasema. It is not an option. We are not requesting you. We are directing all heads of institutions to release certificates for the children of Kenya. And then we can follow up about the issue of payment of fees arrears as a separate issue. Hakuna mahali hakuna pending bills. Tumekuwa na pending bills kwa barabara, tumekuwa na pending bills everywhere. So principals, don't take this lightly. And for your information, just in case you have forgotten, the Deputy President is the immediate Minister for Interior. So nikisema ni amri, ni amri. Na naongea kwa niaba ya rais na kwa niaba ya serikali. Principals, let's not play monkey games. Na najua kuna wengine wajeuri. Please, mama, baba ya mtoto, mwalimu ambaye amekataa na principal, report to your assistant chief. Let us know. Tujue kama Kenya iko na serikali ngapi. Serikali ya Kenya ni moja. So mngetaka watoto wetu wapate certificate. Lakini madeni tuwache tukidaiana, kwa sababu the fact that the parent didn't pay means they were not able to pay. So it's up to us as a country to find out how we sort out the school. Sasa kukataa na certificate inasaidia shule namna gani? Na huyo mtoto hata hayuko hapo, alali shule, akuli shule. So you have to contend with the situation as it is. You cannot punish a student who has already finished school. Niseme vile vile nikimalizia ya kwamba huyu mheshimiwa
Ya kwamba mimi Simon Sankale Ole Nasieku ambaye I was a chief campaigner wa ile chama cha Udaku Party ambayo UDA, chama ambacho kimekuja kudisappoint Kenyans sana, na ni chama ambacho hata kufikia siku ya leo nimesikia ile system ya Office of the Registrar of Political Parties kuna jam kwa sababu mamilioni ya Wakenya wanaondoka katika chama kile cha Udaku, ile chama ambayo huwa mimi nasema kwamba ni mkebe wa Blue Band. Ilikuwa na Blue Band zamani, watu wakakula wakatafuna wakatafuna wakatuachia mkebe. Mimi siku ya leo nimeweza kuresign kutoka kwa chama hiki. Hii ni chama ambacho has disappointed Kenyans, kilitunyang'anya mpaka 20,000 ya nomination wakati wa uchaguzi. Na siku ya leo ninasema hivi, ninahuzunishwa sana kwanza sana sana na matamshi ambayo yametoka pale katika eneo la Elburgon.
Pale kulikuwa na mazishi ya wale watu walipata ajali, na sisi tunawaambia familia zao pole sana kwa majonzi ambayo mnapitia wakati huu. Tumeona kwamba kuna ule aliyeteuliwa, si ati appointiwa president, ule anajiita deputy president ambaye ni mtu wa Soprano, na pia ule ambaye ni governor ambaye amekuwa kama vile mbunge moja wa Bahati alisema wakati mwingine, mama wa kaka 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 kiherehere. Wengine wanasema 10 bila break, sisi tunasema ni kiherehere bila break. Siku ya leo ningependa kukuambia hivi, wewe governor, tafadhali keep off from Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not your league. Wewe uko katika ligi ndogo sana. Kuwa governor si kumaanisha kwamba unaweza jifananisha na Rigathi Gachagua. Wewe tunakuambia you are a one term governor ukielekea Texas. Na huyu rais wako Kasongo is a one term president akielekea kule Sugoi. Na mjue siku ya leo it is the beginning of the end for UDA and Kenya Kwanza regime. Kwa sababu kuanzia siku ya leo it has given birth to a new movement, the people's movement. Watu wa kusikia ground, wa Kenya wa kusikia ground, siku ya leo wameamua kwa kauli moja ya kwamba chama cha DCP ndiyo chama kitakachoongoza katika kukomboa Kenya kutokana na minyororo ya miaka ambayo tumekaa katika hiyo miaka 2.5 ya mateso, kusiaga meno, kusononeka. Walisema bottom up, walisema mama mboga, walisema mambo ya bodaboda. Hayo yote was false promises. Hata Governor Susan Kihika, wewe ambayo sasa hivi umekuwa ni mtu wa kiherehere bila break, promises zako zote ulizoahidi, as except kwa hii moja ambayo unasema unaita Mama Twins, unajiita Mama Twins, that is the only promise ambayo umefulfill. Ningependa kukuambia siku ya leo na usikie vizuri sana, Rigathi Gachagua, wakati ulishindwa kufanya kampeni Njoro, ukashindwa kufanya kampeni Molo, ukashindwa kufanya kampeni Subukia, ukashindwa kufanya kampeni mpaka Naivasha, yule kiongozi alitoka Nairobi kuja kupembeleza Wakikuyu kwa sababu walikuwa wamekukataa wewe, ni Rigathi Gachagua. Mpatie heshima kama kiongozi. Pale Njoro tulikaa katika shamba pale Njoro, akazungumzia Wakikuyu mpaka wakakubali kukuchagua. Kule Naivasha ulikuwa umekataliwa kwa sababu ya ile kazi ulifanya mbovu ya nomination ya kujaribu kuibia kura Jane Kihara ili yule mtu yako Kihage apate kiti ya nomination. Ilibidi Rigathi Gachagua apembeleze Wakikuyu. Kule Subukia hatujasahau vile ulikuwa unafanya fitina kule. Ilibidi Rigathi Gachagua kuja mahali pale mpaka Molo. Huko ungeweza kuongea Molo hadi Rigathi Gachagua kuja mahali pale. Wewe umesema kwamba Rigathi Gachagua is a tribal leader. Wewe wakati ulipatiwa nafasi za nominations ulipatia madada zako Nakuru, Laikipia, na bwana yako pengine akapatiana kule mjini Nairobi. Rigathi Gachagua tumeona hii list yake vizuri sana katika mitandao. The party leader ni Rigathi. Deputy party leader Cleophas Malala. Yule ambaye ni secretary ni mtu kutoka Kisumu. Kuko na mtu ya Kisii, kuko na mtu ya Migori, kuko na mtu watu hata paka watu wa Nakuru wamepata akina Mbae. Wewe ni nini unataka kutuambia? Tafadhali keep off. Wewe umekuwa governor ambaye amepotea mji wa Nakuru zaidi ya karibu miezi 6. Tumesikia kesi za Rich Otieno aliuliwa, na umekuwa na mbunge wake leo mkipiga fitina ya Rigathi Gachagua. You have never spoken against the murder of Richard Otieno. You have never spoken against the murder of even Brian Odhiambo. You have never spoken about the disappearance of Mercy Chepngeno kule medical. Ule daktari aliuliwa last year anaitwa Langat, Dr. Langat. You have never spoken. Abductions ya watoto. Wale watu walisumbuliwa medical mpaka wakaweza hata kunini, watu wanafukuzwa usiku wanalala kwa viwanja na baridi. War Memorial uliua War Memorial. Hii town imejaa drainages ambazo mvua ikinyesha watu wanabebwa na maji. Tumeona kesi za drainage. Umechimba chimba mabarabara CBD imekuwa kama ni makaburi umechimba ambapo hata magari na pikipiki haziwezi kupita. Mahospitali, you have failed even to equip the hospitals. Umepractice nepotism, umepractice tribalism, umepractice witch hunt. Hata wale wafanyikazi they are competent umekuwa ukiwatesa. Ningependa kukuambia Governor Susan Kihika na huyo Mr. Soprano na rais wako Kaongo, katika uko ule ukuta kama Biblia vile huwa nasema kila wakati, umeandikwa mene mene tekeli peresh. Siku zenyu zimehesabiwa na imesemekana kwamba in the next 2.5 years nyinyi wote mnaenda nyumbani. Yule Soprano anaenda kule kwao, sijui ni Tharaka Nithi. Yule ambaye ni rais anaelekea Sugoi, na wewe utaelekea Texas, Dallas, ambapo umekuwa katika karibu miaka 27. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, watu wa Nakuru, tafadhali Siku ya leo, kama mtu bado ako kwa ile chama ya blue, mkebe ya Blue Band ya Udaku Party, ondokeni mara moja. Just press *509#. Utaona ile maelekezo from the office of the political parties. Mwanze kuondoka. Kuondoka. Mimi tayari nimeondoka. Mimi yangu ni official because I am a very influential person. I was among the chief mobilizers wa huyu governor ambaye ameanza madharau madogo madogo. Anasema kwamba ati Rigathi anapeleka watu kwa kichaka. Anasema kwamba Kindiki anasema ati Rigathi anapeleka kwa watu wa kichaka. Sisi umesahau ndio yule alikuja kututetea sisi kama business community. Akaambia Lee Kinyanjui, tutakutoa mjini tukupeleka kwa kichaka, ndio matatu na wafanyabiashara warudi town. Na wewe unaanza kuongea the same language. Kiburi hii, pride comes before a fall. Governor Susan Kihika, sisi hatutakuogopa tena. We are not fearing you. As the Secretary General of the DCP, ninasema kwamba all the aspirants from the governor, the senator, the women rep, the MCAs, about they are about 270 already who have registered to be aspirants. Tutakutana next week. Now we are starting a movement ya kuhakikisha kwamba Governor Susan Kihika is a one-term governor. Na sisi tutakuhakikishia kwamba yale maovu yote unaweza kuwatendea watu wa Nakuru mpaka kumaliza kama hospitali kama War Memorial. We mwenyewe you have the benefit of an insurance ya kwenda kule katika Texas. Hawa watu wengine wanazalia kwa barabara kule Kuresoi. Huonei huruma. Wewe tu kazi yako tu ni kuzunguka. Already you have set aside a kitty of 1 billion shillings. Hiyo tunajua. Ati ya kwamba ni ya kupatiana makanisa milioni moja moja every Sunday utakuwa unaenda kwa makanisa unapatiana 1 million, 1 million. Pia kuna hii program unaweka ati ya empowerment. Hiyo najua ni campaign unatumia pesa. Tafadhali naambia watu wa makanisa. Nyinyi watu wa makanisa tafadhali, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tafadhali watu wa makanisa, hii pesa mnapatiwa milioni moja moja, tafadhali msichanganyishane na sadaka na fungu la kumi. Mtaanza kuona watoto wanagonjeka, mapasta wanaanza kuwa bubu, makanisa yanaanza kupigwa na upepo yanaanguka. Mkichukua hii pesa mjue vile mtatumia, lakini msichanganye na sadaka na fungu la kumi. Na wale watu wanapatiwa 300 300, walianza na kule katika eneo la Naivasha, wakaenda kule katika eneo la Visoi, wakaelekea kule Subukia, nasikia walidhulumu watu wakawapunguzia pesa. Ningependa nyinyi ambao ni wakaaji wa Nakuru, kuna pesa zinakuja karibu 700 million zimewekwa kando za kuhonga watu ili kwamba nyinyi mumchague huyu one term Dallas Texas governor ambaye is a citizen of America and a citizen of Kenya. Na katiba ya Kenya imekataa. How can you be a citizen of America and a citizen of Kenya and you are the governor of Nakuru? Allegiance yako iko kwa America ama iko kwa Kenya? Watu wa Nakuru tafadhali, tumeamua hatutazika ndovu na pembe. Ngoeni ndeve zote, ndebe zote, pembe zote, pembe zote, lakini ikifika 2027 ni kusikiza ground. Kuanzia governor tutasikiza ground, senator tutasikiza ground, women rep tutasikiza ground, MPs wote tutasikiza ground, MCAs wote tutasikiza ground, na sisi tuwe nyuma ya Riggy G, our party leader. Na wale watu ambao mko kwa vyama vingine na mnajificha na Riggy G, siku yenyu imefika mwisho. Either you are in DCP ama wewe unajificha kwa chama kingine. There are a few elected leaders, unajua they can lose their position because we need them to be there. Hatutaki by elections zingine zifanyike. Lakini kuna wengine wanajificha wakijifanya wako kwa vyama vingine na wanajificha kwa chama yetu ya DCP. We are giving you a warning. Either you are in DCP ama uwe kwa chama kingine ambacho kitakuweza kukukalisha mahali pale. Mimi kama Simon Sankale Ole Nasieku, I'm very angry. Hata vile ambavyo our party leader alifanyiwa kule katika headquarters siku ya leo during the launch. That was an unfortunate incident. Kwa nini goons watolewe kule Kibera wakuje wavamie even our party leader na viongozi wengine? Raila Odinga, tafadhali. Wewe najua unakulia damu ya Gen Z na bado unaendelea kukulia damu ya Gen Z. Wacha kutumika vibaya na Kasongo kwenda kuvuruga hii Riggy G our party leader. Na anaomba kwamba vijana kuanzia siku ya leo, hata Riggy G anakuja Nakuru mwezi wa 6 na tunapanga kuja hapa Nakuru atembee for even 3 days. Na tuna sisi kama vijana wa Nakuru hatutakubali upumbavu kama ule umefanyika pale kwa party headquarter. Mtu ajaribu kutouch Riggy G, utaona kichapo cha umbwa katika maisha yako. Kwa hivyo mimi nasema governor, tafadhali, na huyo mwajiri wa rais ambaye ni Kindiki, keep off from our party leader Rigathi Gachagua. Yeye si ranki yenu. Yeye hii cabinet yake ame appoint very well all the communities, na unasema ati ni mtu wa ukabila. Nani mkabila kama wewe? Tribalist, unaandika watu wenyu, unaandika madada zenyu na ndugu zenyu. Wengine kama kina Aston, kazi yao huko ndio tulikuwa nao chief campaigners, kazi yao ni kuimba tu 10 bila break, 10 bila break. Na wewe kule Hakuna kitu mnawakumbuka hao. Sisi tulikuwa chief campaigners, mlitupuuzilia mbali, mkatudharau, mkatukejeli. Sasa tumepata nafasi mahali tumekubalika chama cha DCP, na wale wote waliweza kuwa kataliwa wakadharuliwa na wako nje katika hii chama cha udaku, chama cha ambacho ni cha Blue Mkebe wa Blue Band. I welcome you back even to the DCP, mujiregister na ili tuweze kujenga a very big movement. We are making the next government from the national to the county. We are making the next government. Nobody should doubt about that. We are making the next government. Na tafadhali watu wa makanisa na wananchi ambao mtapatiwa 300 300 na wakanisa milioni moja moja, don't mix that money na pesa ya nyumbani ama ya biashara. Asante.